Naam, umewadia wakati wa himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, kwa uaminifu wake. Naam, karibu tuenende kwa pamoja hii leo tukiwa tunasoma katika kitabu cha Mithali, Mithali sura yake ya 4 mstari wa 14 hadi 18. Proverbs chapter 4 verse 14 to verse 18. Mithali 4:14 hadi 18. Maandiko yanasema vipi? Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. 16. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. 17. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. 18. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. But the path of the just is as the shining light that shineth more and more unto the perfect day. Mungu alibariki neno lake. Amina. Naam. Napoangazia pale, mpendwa msikilizaji, tulianza katika mstari wa 14. Biblia ikisema kwamba usiingie katika njia ya waovu. Na nikawa najiuliza tu, ushaifika mahali, mpendwa msikilizaji, ndio pate kuelewa andiko hili vizuri, ukaona kuna mtu pahali fulani ambaye unamjua, ambaye basi kuna vitu anafanya, vitu fani fani, vitu vya ajabu ajabu, lakini ukiangalia vizuri unaona kwamba hizo vitu zinamsaidia. Kwa mfano, we ni mtu ambaye unauza kwa duka, alafu unaona kuna jirani yako ambaye si mtu ameokoka, lakini biashara yake inaenda vizuri. Na ukichunguza vizuri unapata kila wakati ukienda unaona kuna kakitu kuna kadawa fulani amehang pale kwenye duka, kuna tu vitu ameweka, unaangalia unaona huyu anakwambia, unamuuliza hizi nini, anasema hizi ndio za kujilinda. Unaona vile wateja wamejaa, ni kujipanga my friend, ni kujipanga. Kwa hivyo unapoangalia hivyo unaona kwamba huyu kumbe anatumia irisi. Naam. Kwa hivyo unafika mahali unaomba unaomba unapata kwako hakuji. Kwa hivyo unaanza kuiga, unaona wacha hata na mimi nijaribu. Maybe unajua mpaka kuna watu wamecreate maandiko yenye haiko kwenye Biblia. Tuna create maandiko haiko. Unasikia mtu anasema unajua Mungu husaidia mtu mwenyewe anajisaidia. Kwa hivyo wacha nijisaidie, Mungu anisaidie. Wewe unasaidia Mungu kusaidia? Wacha hizo, wacha za ovyo. Anyway, tunafika mahali na create kitu kama hiyo kwa sababu unaona wacha angalau nichukue hatua. Mpaka mwingine anasema hapana, hii ni faith plus action. Ni action nimechukua. Wewe. Haya, anyway. Wacha nisiende mbali kwa ajili ya muda. Kwa hivyo napoangalia pale unapata mtu anaamua kubadilika kwa sababu ya ameona vile ambavyo ameona jirani akifanya, unajiingiza kwa uovu. Maandiko pale anasema katika mstari wa 14 kwamba usiingie katika njia ya waovu. Naam, kwa upande mwingine sio huo uovu tu. Kwa upande mwingine unapata mwingine ambaye anafika mahali ambapo ana roho chafu tu. Kuna mtu anaenda kanisani lakini hataki mtu mwingine afaulu kumliko, hataki mtu mwingine afanye vitu vizuri kumliko. Yani ana roho chafu mpaka unashindwa, hiyo roho chafu ataikula kwake nyumbani? Hiyo roho chafu itamletea chakula kwa meza? Hamna. Lakini ndio huyo ana roho chafu tu. Akisikia watu wanafanya vitu vingine anaanza kusikia wivu, anaanza kuongea vibaya, anaanza kuwapangia njama mbaya. You know, ni mchungaji lakini anafika mahali anatafuta washirika wa mchungaji yule mwingine, ana make sure anataka kuchukua, yani kunyakua ushirika wa yule, kubreak kanisa ndio yeye apate hao washirika. Roho gani hiyo? Na sote tunahubiri Injili. Ni mwimbaji lakini anataka kuonea yule mwingine vibaya. Anasema msiende kwa mkutano wa yule mwimbaji. Roho chafu. Ni ndugu tu kanisani lakini hataki aone ukienda kanisani. Roho chafu tu. Acha nikwambie, maandiko yanasema kwamba tafadhali usijiingize, usijihusishe nao. Kaa mbali, piga kona na mbali, kwa sababu watu kama hao ni hatari. Maana wanafika mahali bana, inaanza hivyo na roho hiyo chafu, alafu inafika mahali, maana Biblia inasema katika mstari wa 15 kwamba jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali. Maana hiyo tabia ikikuingia, ikishakuingia utafika katika mstari wa 16. Unaanza na roho chafu, unawatakia wengine mabaya, alafu mstari wa 16 unachipuka pap. Kwa nini? Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Yaani unafika mahali unakuwa mchawi, mchawi tu, kwa sababu huwezi ukatulia kwako, huwezi ukalala, huwezi ukapata amani kama hujatendea mtu mabaya. Huyo ni mchawi, night runner.
Okay, acha nisitumie majina hayo yote, niachie hapo. Lakini basi ni watu ambao yani wanafika mahali huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Yani kama hujafanyia mtu kitu kibaya akaumia, akafa, akafanya. Ushaiona watu ambao wanaroga, wanafanya nini? Jiulize hao watu wana benefit na nini? Kwa sababu ukiroga mtoto wa jirani asisome, itakusaidia nini? Ukiroga mchungaji fulani asitembee miguu ziharibike, itakufaidia nini? Yani unafanya tu uchawi. Ukishafanya hivyo, hao ndio unapata amani na lala. Yani wanapata amani kulala wale wachawi na watu wanafanya maovu kwa baada ya kutenda maovu. Asipotenda maovu halali. Ndio sababu anakuwa motivated kufanya maovu zaidi ndio atulie. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, unaanza polepole kwa kusikia roho chafu na wengine, polepole unakuja kuwa mchawi. Huwezi lala kabla ufanye hayo. Lakini ole wako ambaye unajihusisha na watu wa aina hiyo. Ole wako ambaye unajipeleka pale karibu, maana hiyo tabia mwisho wake utafikia pahali utakuwa mchawi tu. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba kama vile maandiko yameanza pale kwamba katika mstari wa 14, usiingie katika njia ya waovu wala usitembee katika njia ya wabaya. Usifike unasema ni rafiki yangu tu, tulizaliwa naye, tulikuwa tunasoma naye. Wewe Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, maana mwisho wake si mzuri. Ila maandiko yanasema katika mstari wake wa 18 kwamba bali njia ya mwenye haki ama wenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie tuzidi, si kung'aa tu kidogo, tung'ae na tuzidi kung'aa mchana kutwa, tuzidi kung'aa, yani you become better and better. Katika mstari wa 18 sehemu ya pili katika Kiingereza sema that shineth more and more unto the perfect day. God, may that be my portion. Kwamba nisijiunge na wale ambao ni waovu, wanaopangia wengine mabaya, wa roho chafu, wa kulipiza kisasi, bali Mungu nisaidie kwamba niwe taa ing'aayo na kuzidi kung'aa na kung'aa kama vile umekusudia katika maandiko, kwa jina la Yesu Kristo. Usiwazie mtu mabaya, usipange maovu, ila tuwaziane mema na kupangiana mema kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ama kweli ni katika Himizo asubuhi ya leo nasema, ama kweli usipochunga katika kule kujihusisha kwako na wale ambao ni watenda maovu na uovu wao, mwisho wake utaishia kuwa na uchawi. Kwa hivyo Mungu atusaidie ili tuwe taa ing'aayo kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.